Chama cha ACT Wazalendo kimesema kinaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano za kupambana na watumishi wa umma wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Kauli hiyo imetolewa na kiongozi wa chama hicho Kabwe Zito jijini Dar es Salaam alipokutana na kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu maazimio ya kamati kuu ya chama hicho.
Kinaunga mkono juhudi za kuwachukulia hatua za kinidhamu watumishi wa umma wenye tuhuma za rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Tunasisitiza kwamba juhudi hizo lazima zifanywe kwa kuzingatia misingi ya utawala wa sheria, utawala bora na utu.
Zito ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini amesema kamati kuu ya ACT Wazalendo inaipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kufanikisha uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 2015. Pia kamati hiyo imevipongeza vyombo vya habari nchini kwa kuelimisha umma kuhusu uchaguzi mkuu uliopita.
Pongeza vyombo vya habari kwa kazi kubwa waliofanya katika kuwaelimisha wananchi kuhusu uchaguzi mkuu na kwa kufanya kazi kwa weledi bila ubaguzi wowote. Sisi binafsi kama ACT Wazalendo tunawapongeza sana waandishi wa habari kwa sababu chama chetu kilikuwa ni kipya, ni kidogo, lakini tulipata coverage inayotustahili.
Kamati kuu ya ACT Wazalendo pia imeishauri pande zinazopingana visiwani Zanzibar zikae kwenye meza ya mazungumzo ili kutafuta suluhu.